Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tukianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi na tukimtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, tukimwomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu, kwa hakika tunapopiga macho kunako kalenda ya Kiislamu tutajikuta tayari tumekwisha anguka katika moja miongoni mwa miezi mine ambayo ni mitukufu aliyoitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miezi 12, akaichagua miezi mine ambayo ni mitukufu. Nayo Mwenyezi Mungu akatoa nasaha mwenyewe akisema ya kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwa madhambi yaliyokuwa makubwa na kwa madhambi yaliyokuwa madogo ndani ya miezi mine hiyo mitukufu. Ingawa si hiyo tu miezi mitukufu ndiyo tujiweke mbali na madhambi, bali ni miezi yote tujiweke mbali na madhambi makubwa na madogo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasisitiza zaidi katika miezi hiyo mine mitukufu. Kwa maana hiyo, atakayefanya dhambi katika miezi hiyo mitukufu, dhambi yake inakuwa ni maradufu, na atakayefanya jema, jema lake linazidishwa maradufu. Huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyezitukuza nyakati kutokana na fadhila ambazo alizozipanga wema wazidi kuzidisha mema na mazuri. Ndani ya miezi hiyo leo tumo mwezi wa Rajab, tuzidishe ibada zilizokuwa nyingi, tuzidishe sala za faradhi kwa wakati wake, tuzidishe sala za sunna, tuzidishe kutoa sadaka, tuzidishe kuisoma Qur'ani na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuzifanya adhkar tofauti. Hayo ni katika faida kubwa ambazo tutakuja kuzipata. Kila atakayetenda jema basi linawekwa mara mbili au zaidi ya hizo ambazo tulivyozifahamu thawabu zake. Ndugu wa Kiislamu, yako mengi ya kufanya katika miezi hii, na kuna mengi ambayo walipoona faida na ubora wa mwezi kama vile huyu, baadhi ya watu wakakithirisha na kuzidisha kwa kuziweka ibada khasa, kwa kuyafanya mambo khasa kwa ajili tu ya yale ambayo waliyosikia yanapatikana katika fadhila zake mwezi huyu wa Rajab. Miongoni mwa hayo twapenda kukumbusha umma wa Kiislamu, hakuna ibada khasa ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliashiria katika mwezi huyu wa Rajab ya kwamba tufanye hivi, kama mathalan alivyoashiria katika mwezi wa Shaabani, kama alivyoashiria katika mwezi wa Dhulhijja. Ndani ya mwezi wa Rajab hakuna kitu kama vile hicho. Kuna baadhi ya watu huziweka saumu makhsus, huziweka swala makhsus. Je, hayo yana mishiko katika sheria ya Uislamu au katika ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Tuanzie jambo la kwanza kwa kuwaelekea wana wazuoni wa umma kuhusikana na hadithi nyingi zilizopokelewa. Watueleze wanawazuoni hadithi hizi, je, zina mishiko katika Uislamu au ni kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza hayo? Tukianzia jambo la kwanza, Ambalo litaelekea kunako saumu. Na ndio maana ukitizama miaka ya nyuma utawakuta wazee wetu walikuwa wakifunga mwezi kamili, mwezi wa Rajabu, wakioromoka mpaka mwezi wa Shaabani na huku wakimalizia mwezi wa Ramadhani. Kumbe hili masikini walikuwa wakijichosha. Kwa nini? Anatueleza Ibn Hajar ya kwamba lam yarid fi fadli shahri Rajaba wala fi siyamihi wala fi siyami shay'in minhu muayyan, ya kwamba hakuna hata hadithi moja iliyopokelewa ikionyesha fadhila au ubora wa saumu katika mwezi huyu wa Rajab, wala saumu ambayo itakayofungwa na mtu ya kwamba ikifungwa kuna malipo hasa. Na hapa ndipo ambapo utazikuta zile meseji za kizushi, meseji za kibid'a zikitambaa mjini, zikitambaa kwenye mitandao. Utamsikia mtu eti ya kwamba Mtume anasema inna fil jannati nahara, eti hakika katika pepo kuna mto, yuqalu lahu Rajabun, mto huyo unaitwa Rajabu, ashaddu biyadan min al-labani, eti mto huyo maji yake ni meupe kuliko maziwa, wa ahla min al-asal, na ni mtamu, maji yake ni matamu kuliko asali. Man sama, hapa man sama Rajab yauma, eti atakayefunga siku moja katika mwezi mtukufu wa Rajabu, saqahu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu atamnywesha min dhalika nahari, katika mto huyo. Hadithi hizi hazina mishiko. Hadithi hizi wakimdhulia Mtume sallallahu alayhi wasallam hazikupokelewa hata moja, wala faida yoyote ambayo mtu akifunga saumu katika siku za Shaaba, za siku za Rajabu, ya kwamba ana malipo ya aina yoyote. Hiyo ni bidaa ya kwanza, saumu ya Rajab hakuna. Ama jambo la pili la kizushi, anaendelea kusema Ibn Hajar ya kwamba wala fi qiyami lailati makhsusati fihi hadithun sahihun yaslahu lilhujjati, wala hakuna hadithi hata moja iliyoonyesha kwamba kuna hasa mtume aliyeonyesha kwamba tusimame qiyamu laili katika masiku haya 30 ya mwezi mtukufu wa Rajab, au moja miongoni mwa masiku kuna faida iliyokuwa kubwa. Hakuna hata mara moja. Na ndipo utaipata bid'a ambayo walioizua wazushi ya kwamba kuna swala ambayo inaitwa as-salatu raghaib. Hii swala ambayo inaitwa as-salatu raghaib ni swala ambayo inayoswaliwa wakati gani? Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajab. Hili jambo hakuna, halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala kwa masahaba bora karne tatu, bali jambo hili limeanza karne ya tano baada ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kuondoka, karne ya tano Hijria ndipo jambo hili lilianzishwa la nini? La hiyo swala ambayo inaitwa as-salatu raghaib. Ikhwani fillah, hakuna hadithi hata moja ambayo imekuja kuashiria faida au ubora wa saumu wala wa qiyamu laili wala wa ibada ya aina yoyote. Mtu yoyote atakayeona message za kizushi katika simu yake, katika mtandao, zinakuja kumuonyesha mambo kama vile hayo, afahamu ya kwamba hayo anadhuliwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hivyo tumetaka kuwakumbusha.
Waqad qala anha Ibn Taymiyyah, akitueleza Ibn Taymiyyah kutokana na swala hiyo, wa amma salatu raghaibi fala asla laha, swala hiyo as-salatu raghaib haina asili katika Uislamu, bal hiya muhdathatun, bali hicho ni kitendo cha uzushi. Fala tustahabbu la jamaata wala furada, haijuzu kwa Muislamu, haijuzu kwa Waislamu kukusanyika au akiwa peke yake kuweza kuiswali swala hiyo. Na hapo ndipo utatizama ikiwa swala hiyo mtu anaikhasisisha, anaifanya akipelekea kwa usiku wa Ijumaa. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini kuhusu kufanya qiyamu laili hasa siku ya Ijumaa tu? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Muslim ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam naha an tukhassa lailatul jum'ati biqiyami au yaumul jum'ati bisiyami, ya kwamba amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya khasa qiyamu laili, mtu kuona kwamba siku ya Ijumaa ni siku tukufu bwana, kumbe inajuzu mtu kuweza kujipwekesha kwa Mwenyezi Mungu, kuweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu tu siku ya Ijumaa kwa kuona utukufu wake, ndipo akafanya qiyamu laili. Yaswali siku zingine, siku ya Ijumaa tu, au akaona siku ya Ijumaa mchana wake ni siku bora, hafungi siku zingine, akawa anafunga funga tu siku ya Ijumaa. Hilo jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilikataza kabisa. Wa amma al-atharu alladhi dhakara fiha, ama athari ambayo imezungumzia swala hiyo ya ar-raghaib, fahuwa kadhbun, ni swala au hayo maneno ni ya uongo, au athari hiyo ni ya uongo, maudhu'un biittifaqi ulama, wa ulama wote wamekubaliana kwamba hicho ni kitendo cha kizushi, hakina mishiko katika Uislamu. Na ama tukimalizia katika jambo la tatu ambalo ni katika mambo ya kizushi yanayotendeka, wanatueleza wana wazuoni ya kwamba wa minal muhdathati fi hadha ash-shahri al-ihtifalu fi lailati as-sabi'i wal 20 min Rajaba allati yaz'umuna annahu asra bihi sallallahu alayhi wasallam fi hadhihi lailati, wa hadha kalamun lam yathbut. Ama jambo la tatu ni watu kufanya ihtifali, kusherekea usiku wa tarehe 27 katika mwezi huyo wa Rajab, wakidai kwamba ndiyo siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopanda Israi. Wa hadha kalamun lam yathbut, na haya ni maneno ambayo hayakuthibiti kwa kudai huko. Na ndio maana tumechukua fursa hii kwa kukumbusha umma wa Kiislamu kutokana na mitandao, yanayozungumzwa ni mengi, yanayoagizwa ni mengi, kuwa makini na kuweza kujitahidi kuisoma dini yetu tuweze kuifahamu ukweli wa kuijua. Tuwaulize wale ambao wanaofahamu, tuwaulize mashekhe zetu, tuwaulize walimu zetu, pale ambapo tunapoona mameseji ya kizushi au pale ambapo tunapopaona mameseji yanatukithirishia hasa katika mwezi huyu, kuwa makini sana. Nikimwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema na atujalie kuwa ni wenye kusikia na kuweza kutia kwenye matendo, na Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na kila mambo ya kizushi, atujalie kushikamana na nyenendo zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An-Nusra TV, elimu